Bana, mambo vipi? Napenda kutoa taarifa hii kwa ndugu zangu wafuatiliaji wa tamthilia ya Siri ya Huba kwamba kuanzia sasa Siri ya Huba itasimama, haitaweza kuruka tena, na hiyo ni kutokana na changamoto ya ndugu yetu Benly ambayo anaipitia kwa sasa. Amepata tatizo la ugonjwa, kwa hiyo kwa sasa hivi hataweza kuigiza kutokana na tatizo lake. Kwa hiyo kwa kuona hivyo, Siri ya Huba tutaisimamisha kwa muda, hatutaweza kuirusha, lakini hatujataka kukaa kinyonge na hatujataka kusimama moja kwa moja, ila tumeamua kutengeneza kazi nyingine mpya, kazi nzuri ambayo na imani kila mtu ataipenda. Kwa hiyo sasa pia tumeamua ya kwamba kutokana na DM ambazo nimekuwa nikizipokea, maombi ambayo nimekuwa nikiyapokea kutoka kwa watu tofauti tofauti, ya kwamba wanatamani au wanataka kuonyesha vipaji lakini hawajui ni wapi watakwenda kuonyesha vipaji vyao. Sasa tumetoa nafasi kwa watu 10 ambao tutafanya interview. Sio kwamba tutafanya interview kwa watu 10 peke yake, hapana. Tutafanya interview kwa watu wengi ambao watajitokeza, lakini tutachukua watu 10 tu ambao wataonyesha uwezo wa kipekee, ambao watakwenda kushiriki kwenye hiyo kazi yetu mpya. Tayari tulishaanza kuiandaa kazi na tulishaanza kuishoot, ila kuna watu ambao tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kukava nafasi. Kwa hiyo sasa hiyo interview tumeamua kutaka kuifanya very serious, ya kwamba hiyo interview tutatoza kwa mtu atakayekuwa anajua kwamba ana uwezo wa kuigiza na anajiamini kwamba ataweza kuperform na kushinda, basi atatoa shilingi 25,000 kwa ajili ya kufanya hiyo interview au audition. Kwa hiyo tutatoa maelekezo ya namna ya kufanya. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu tunahitaji watu ambao wako serious. Kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa wakija kwenye interview au kwenye audition wamekuwa hawapo serious. Mtu anakuja na mambo yake mengine. Kwa hiyo ili tuweze kufanya serious, tumeamua kuweka kiwango cha shilingi 25,000, na kama mtu una uchungu na sanaa, unatamani ufike sehemu, hakuna mafanikio mepesi. Kwa hiyo na sisi tumeamua kutoa fursa kwa kuweka hicho kiasi kidogo ambacho na imani kwa mtu mwenye ndoto, mwenye nia ya kufika sehemu hataweza kushindwa kutoa. Kwa hiyo sasa tumetengeneza utaratibu maalum ambao tutaufanya siku hiyo ya interview, na tumeamua hiyo interview tuifanye siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 ambayo itakuwa ni Jumamosi kama sikosei. Kwa hiyo kwa watu ambao watataka maelezo zaidi ya kufika hiyo sehemu ya kufanya interview, basi tunatoa namba ambayo ni 07 69 68 26 97. Hiyo namba utatuma ujumbe wako WhatsApp. Hakikisha unatuma ujumbe kwa kuandika moja kwa moja hitaji lako. Usianze kuandika hey, usianze kuandika mambo inakuaje, hautajibiwa. Ila go straight to the point kwamba mimi ni mtu fulani, nahitaji kitu fulani, nimesikia tangazo. Au ukipiga simu kawaida, basi atakayepokea simu hakikisha unampa maelekezo moja kwa moja kwamba mimi naitwa mtu fulani, nahitaji kitu fulani. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umepata huduma hiyo, amini utasikilizwa na utapewa maelekezo kulingana na huduma unayohitaji. Kwa hiyo tutaifanya hiyo siku ya tarehe 1 na itakuwa ni maeneo ya Mbezi Beach. Tutawaambia ni sehemu gani. Wale watu ambao watakuwa wako willing kuja watapiga simu. Kwa wale watu ambao watataka kulipia kabla ya tarehe 1, wao watakuwa na nafasi ya kipekee, na wao moja kwa moja ukishalipia utawekwa kwenye group la WhatsApp ambalo utaungana na wengine ambao tayari walishaanza kufanya malipo kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo nilitaka niwape hiyo taarifa, na mwisho kabisa Niseme tu kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana wasanii wenzangu ambao mnajitafuta, mnatamani kufika sehemu. Hii ni nafasi, huwezi kujua utatokea wapi. Kwa hiyo naomba mtumie nafasi hii vizuri na mjipange vizuri kweli kweli. Mwisho kabisa niseme kwamba nawatakia siku njema, nawapenda sana na tukae tayari kuisubiri kazi mpya kwa mashabiki zetu.